Yes, hello, mambo vipi mdau? It's me Teacher Sharak kama kawaida. Naomba nikukaribishe tena katika chaneli hii ya Teacher Sharak. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika video zangu, na kusihi usisahau kugusa alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila wakati. Na leo nina jambo nataka kushare na wewe ambaye unatazama video hii. Kwa muda sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiniulizia ama wamekuwa wakipata tabu juu ya namna gani anaweza kutunza mafaili yake, au hata wewe waweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao sometimes unakuwa na document ama taarifa ama picha zako ambazo hutamani mtu mwingine azione, lakini at the same time unataka kuzitunza na hujui uzitunze wapi katika simu yako. Labda simu haina memory au muda mwingi inakuwa iko full katika uwezo wake wa kutunza vitu, yani capacity yake imejaa, kwa hiyo huwezi kabisa kutunza. Sasa leo hii nataka nikuelekeze namna ya kutunza mafaili kupitia Google Drive. Google Drive hii ni sehemu mojawapo ya Google ambayo inahusika kwa namna moja ama nyingine kutunza mafaili ya aina mbalimbali. Aidha liwe ni faili kama faili ambayo limecombine vitu vya tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni faili la vitu kama video ukatunza hapo, picha utatunza hapo, document za aina zote kuanzia Words, PDF na kadhalika, zote utatunza kupitia Google Drive. Sasa twende pamoja mpaka mwisho ili uelewe umuhimu wa Google Drive na namna ya kuitumia. Kwanza kabisa ni kuelekeze namna ya kutumia Google Drive. Ingia katika simu yako alafu angalia ilipo Google Drive ikiwa na alama yake hii na chini imeandikwa jina Drive. Kliki hapo utaingia moja kwa moja kwenye Google Drive. Google Drive kwa juu inafunguka yes, sura yako kupitia email ambayo umefungulia drive yako. Mfano mimi natumia email ambayo inaitwa sharakgt4s@gmail.go.tz, I mean .com. Hii ndio email ambayo natumia kutunza mafaili yangu. Ukija chini kabisa kuna maneno mawili ama vipengele viwili, kimoja kimeandikwa My Drive, kingine kimeandikwa Computer. My Drive manake ni mafaili ambayo utakaokuwa umeyatunza kupitia hiyo Google Drive, wakati My Computer ni mafaili ama folders ambazo unaweza kuzitunza hapo, lakini utaweza kuzifungua kupitia kompyuta. Kwanza ukatunza kwenye Google Drive, lakini baadaye ukazikuta faili zako ukiwa na kompyuta. Sasa ukirudi huku kwenye mistari mitatu ambayo iko juu upande wa kushoto kwenye Google Drive, itakuonyesha ni kiasi gani Google Drive yako inaweza kutunza mafaili. Drive yangu mimi hapa inaonyesha ina ukubwa wa GB 15 na mpaka dakika hii nimeshatumia GB moja tu. Chini kabisa utaona ujumbe huo. Kwa hiyo kama drive yako ni ndogo, umejaza mafaili mengi, unaweza kubofya buy storage ukaongezewa drive ya pembeni kwa ajili ya kutunza mafaili yako. Sasa leo hii siko kwa ajili ya kukuelekeza namna ya kubai, twende moja kwa moja nikuelekeze namna ya kutunza mafaili. Kwa hiyo utabofya hapo kwenye My Drive. Mfano kama mimi kwenye akaunti yangu nina folder mbalimbali. Folder ya kwanza ninayo books, ambao humu ndani nimejaza vitabu ambavyo kwa namna moja ama nyingine huwa vinanisaidia kujifunza mambo mbalimbali, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambaye naamini juu ya kujifunza katika vitabu. Kuna vitabu vingi humu ndani japo sio vingi sana, lakini kwangu mimi vinanisaidia. Kitabu kama Rich Dad Poor Dad, kitabu kama Laws of What What, Laws of Success, How to Win Friends, vitabu vya Napoleon Hill vyote ninavyo. Folder nyingine nimeweka Business Matters, taarifa zangu zote za kibiashara nimeweka humu. Sina haja ya kuonyesha sana ndugu yangu, lakini taarifa zangu zote natunza hapo. Folder nyingine ni Google Photo. Katika Google Photo unaweza kutunza picha. Mimi nimetunza picha kuanzia mwaka 2013 mpaka leo hii mwaka 2023. Zaidi ya miaka 10 picha zangu zote nimetunza kupitia Google Drive, kwa sababu tangu zamani natumia email hiyo hiyo. Muhimu usibadilishe email, lakini pia CV na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza kutengeneza faili, unaweza kutengeneza folder ndani ya Google Drive alafu ukaupload kitu chako. Ukibofya hapa kwenye alama ya kujumlisha itakuambia nini unachotaka kuupload. Labda unataka kutengeneza folder, ukikliki hapo itakuletea folder, utaipa jina folder yako. Mfano folder yangu mimi nataka niipe jina la teacher, nitunze mafaili tu yanayohusiana na ualimu. Nikiandika teacher, folder hiyo itajitengeneza, itakuwepo hapa chini kama unavyoiona.
Folder hii sasa naweza nikaingia ndani alafu nikaanza kuupload vitu ambavyo vinahusiana na folder hiyo. Kwa hiyo nikiklik tena hapa badala ya folder sasa na upload vitu mbalimbali. Naweza nika upload documents, yes, Google Slide, Google Sheets na kadhalika. Kwa naweza nikaklik hapo alafu nikachagua nini cha kutunza. Hapa inanipeleka kwenye files ambazo ni PDF, nachagua PDF ipi niweke, ama images hizi hapo zinanichagulia, au naweza nikaenda kwenye mafaili yangu ya simu nini cha kuupload, ndio vyote nitavikuta hapo. Kwa hiyo unaweza kuupload vitu vingi kulingana na wewe utashi wako. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambaye unasoma, unapata notes za online, unajisomea, ipo siku utapoteza simu kama unatumia simu kusoma. Kwa hiyo unaweza ukatunza vitu kwenye Google Drive. Faida kubwa ya Google Drive ni kwamba Google Drive inatumia email. Kwa hata kama utapoteza simu, basi hakikisha email yako hauisahau. Kwa ukishakuwa na email yako, utatumia email yako kulogin ndani ya Google Drive, alafu taarifa zako zote ambazo uliziseti ndani ya Google Drive zitarejea kama kawaida. Nikukumbushe tu kwamba ukubwa wa Google Drive inatofautiana. Kwa simu yangu ni GB 15. Ingia wewe uangalie kwa simu yako, lakini amini ninakwambia ina uwezo mkubwa sana wa kutunza vitu mbalimbali. Ukija kwenye setting ya Google Drive unaweza kufanya vitu vingi, au ka upgrade storage, ukatafuta data ambazo zilipoteaga bahati mbaya ulizifuta kwa bahati mbaya, ukafanya chochote utakachoamua kupitia Google Drive. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa unapata tabu ya kujua wapi pa kutunza vitu vyako ili siku moja utakapopoteza simu au kompyuta visipotee, basi Google Drive ndio njia sahihi zaidi. Mimi nimekuonyesha hapo na picha zaidi ya miaka 10 tangu mwaka 2013 mpaka leo natunza hapo. Nilianza kupiga picha hizi nikiwa na simu ya kitochi, wakati natumia email hiyo hiyo, lakini mpaka leo zipo kwa sababu natumia Google Drive. Kwa hiyo hata wewe sasa unaweza ukaamua kutumia Google Drive na hakika itakusaidia. Kwa hiyo hata vyeti, wale wenzangu na mimi ambao tunakuwa na vyeti tofauti tofauti, na kusihi vyeti vyako vitunze kwenye Google Drive. Ipo siku utakihitajika cheti alafu huna namna ya kukipata. Unaweza kutumia hata simu ya rafiki yako, uka login kupitia email yako, ukapakua Google Drive, ukaingia kuangalia katika email yako, ukadownload cheti muda huo huo na ukamtumia mtu. Mfano mimi cheti changu hiki hapa labda kimefunguka, nataka kukidownload, njia ni nyepesi tu, nabonyeza huku alafu itaniletea sehemu ya kudownload, na download cheti changu hapa alafu naenda kuprint. Kwa hiyo very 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 simple. Hiyo ndiyo Google Drive. I hope umenielewa vizuri na unaweza kuitumia katika kutunza vitu vyako mbalimbali ili kesho na kesho kutwa vikusaidie katika mambo yako au michakato yako ya kila siku. It's me Teacher Sharak, endelea kugonga like na kusubscribe channel hii. Chao, tuonane muda ujao.